Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Rais Mstaafu wa Awamu ya Saba, Mheshimiwa Mufti Mkuu, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Waheshimiwa viongozi mbalimbali mliopo wa serikali na vyama vya siasa na ndugu wananchi. Wasifu wa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar. Marehemu Maalim Seif Sharif Hamad alizaliwa tarehe 22 Oktoba mwaka 1943 hapa katika kijiji cha Mtaa Mwenyali kisiwani Pemba. Hivyo hadi kufariki kwake tarehe 17 mwezi wa pili 2021, marehemu alifikisha umri wa miaka 77. Mwaka 1950 hadi 1957 Maalim Seif Sharif Hamad alipata elimu ya msingi katika skuli ya Ondwe na skuli ya Wete Boys hapa Pemba, na baadaye kupata elimu ya sekondari kuanzia mwaka 1958 hadi mwaka 1961 katika skuli ya King George VI Memorial Secondary School ambayo kwa sasa inajulikana kama jina la sekondari ya Lumumba. Aliendelea na elimu ya juu ya sekondari katika skuli hiyo hiyo ya King George VI kuanzia mwaka 1962 hadi mwaka 1963. Mara baada ya kumaliza masomo yake ya sekondari, Maalim Seif alifundisha katika skuli za sekondari za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ikiwemo skuli ya sekondari ya Lumumba. Mwaka 1972 marehemu alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa masomo ya shahada ya kwanza katika fani ya sayansi ya siasa, utawala wa umma na ushirikiano wa kimataifa na kutunukiwa digirii ya heshima mwaka 1975. Marehemu Maalim Seif alikuwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi na waziri wa elimu kuanzia mwaka 1977 hadi mwaka 1980 na kubahatika kuwa mmoja wa wajumbe waanzilishi wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar mwaka 1980 na kuendelea hadi mwaka 1989. Maalim Seif aliwahi kuwa mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 1977 hadi mwaka 1987. Aidha, kuanzia mwaka 1982 hadi 1987 marehemu alishika nafasi ya mkuu wa idara ya uchumi na mipango ya Secretariat ya Chama cha Mapinduzi, makao makuu ya chama Dodoma. Mnamo mwezi wa Februari 1984 marehemu Maalim Seif Sharif Hamad aliteuliwa kuwa waziri kiongozi katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, nafasi aliyoendelea nayo hadi tarehe 22 Julai mwaka 1988. Kufuatia Tanzania kuanzisha mfumo wa siasa ya vyama vingi mwaka 1992, Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa Chama cha Wananchi CUF na kuwa mwanachama na makamu mwenyekiti wa chama hicho, nafasi aliyoshikilia hadi Machi 2019 alipokihama chama hicho na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Marehemu Maalim Seif Sharif Hamad aliteuliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar katika serikali ya umoja wa kitaifa iliyoundwa baada ya maridhiano ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Wananchi CUF, na kutokana na mabadiliko ya katiba ya mwaka 2010, nafasi aliyoshikilia kuanzia tarehe 9 Novemba 2010 hadi Machi 2016. Marehemu aliteuliwa kwa mara nyingine tena kuwa makamu wa kwanza wa rais kufuatia kumalizika kwa uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 2020. Maalim aliteuliwa kushika nafasi hiyo tarehe 7 Disemba 2020, nafasi ambayo alishikilia hadi alipofikwa na umauti jana tarehe 17 Februari 2021. Marehemu Maalim Seif Sharif Hamad atakumbukwa sana hapa Zanzibar, Tanzania na hata nje ya Tanzania kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Maalim Seif ni mmoja wa walioanzisha majadiliano ya kisiasa yenye lengo la kuondoa siasa za chuki na uhasama katika visiwa vya Unguja na Pemba na kujenga umoja na mshikamano wa wananchi wote bila ya kujali rangi, dini au mahala mtu anakotoka.
jambo ambalo leo hii Watanzania wote tunajivunia. Marehemu ameacha kizuka na watoto wanne. Mungu ailaze roho ya marehemu peponi, amin. Mwenyezi Mungu awajalie subra wanafamilia wote, viongozi na wanachama wote wa ACT na Watanzania sote katika msiba huu mzito. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tulio nyuma yake hatima njema. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni.
Asante sana Dr. Khalid.